Bado tuko katika utangulizi. Tumesema ya kwamba ilivyokuwa uongozi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari ya mazishi ni bora ya uongozi kuliko mila nyingine zote duniani, kwa sababu uongozi wake Bwana Mtume umekusanya mazuri matupu kufanyiwa binadamu ambaye hata kama ameshafariki, na matendo yake ya kumtendea katika mambo ambayo yatamnufaisha yeye ndani ya kaburi lake na siku ya kurejea kwake kwa Mola wake, na kutenda mazuri kwa watu wake vile vile ambao bado wako hai na jamaa zake wengine karibu. Na vile vile uongozi wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad ukaonyesha ya kwamba ni wenye kusimamia ibada wale walio hai, kusimamia ibada, wanaabudu Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo wanamtendea huyo mwenzi wao ambaye kishakufa. Na ikawa katika uongofu wake Mtume katika mambo ya jeneza ni kusimamia ibada, wanamwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu, tena kuabudu kwenyewe juu ya ukamilifu wa hali ya ibada, na kufanya mazuri ndani ya hiyo ibada kwa maiti, na kumtayarisha huyo maiti kumpeleka kwa Mola wake katika hali iliyo nzuri sana kuliko namna yoyote ile ambayo watu wanamtayarisha binadamu mwenzi wao kumpeleka kwa Mola wake, na hali iliyo bora zaidi kuliko zote. Isitoshe, kisimamo chake yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu kusimamia jambo hilo wakati ibada inafanywa, si kama watafanya waumini peke yao, yeye mwenyewe anasimamia, ila kwa dharura maalum kama vile madeni na kadhalika na kadhalika. Na vile vile kisimamo cha masahaba wake Bwana Mtume, safu zimepangwa. Wanafanya nini wakati huo? Wanamsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia maghfira maiti huyo, na kumwombea msamaha na rehma, na vile vile kutaka yawachiliwe mbali makosa yake yaliyo baina ya Mola wake. Kisha baada ya hapo ni kushindikiza jeneza hilo mguu kwa mguu, akiwemo na yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mpaka anafikishwa ndani ya kaburi lake. Kisha baada ya hapo mambo hayajaishia hapo, Mtume anasimama yeye na masahaba wake mbele ya kaburi hilo, wanamuombea maiti huyo apate kauli thabiti, ambacho kitu hicho ndo anachohitajia zaidi huyo maiti hapo kaburini. Wakati huo Mtume anaomba pamoja na masahaba wake huyo mja wa Mwenyezi Mungu apate kauli thabiti kujibu masuala ambayo anaulizwa hapo. Kisha baada ya hapo ni yale mazoea yake Mtume anayofululiza nayo kuzuru makaburi yale, si kama kishazikwa ndo basi. Haupata wakati Mtume akayatembelea makaburi yale na kutoa salamu kwenye jamii ya viumbe waliokuwa hawapo duniani, anawatolea salamu maalum ambayo tutaikuta huko ndani ya kitabu namna yake ilivyokuja, na kuomba dua hapo kwa ajili ya maiti huyo au maiti hao, kama vile ambavyo anajizoesha aliye hai kumtembelea rafiki yake. Hivyo ndivyo Mtume alivyokuwa anafanya wakati mtu amefariki. Tulifika mpaka hapo na tunaondokea sasa. Fa awwalu dhalika, kila mwenye kitabu aangalie kwenye ukurasa baun, yani b, chini kabisa kwenye mstari wa mwisho, fa awwalu dhalika, basi la mwanzo katika kujizoesha huko Bwana Mtume, taahaduhu, ni kule kujizoesha kwake, fi maradhihi, tangu mgonjwa anaumwa, hamwachii akawa mnyonge, anampa moyo kwa kumzuru, kwa kumtembelea. Sio kama atashughulika baada ya kufa, kinyume na tulivyo sisi wafuasi wake Bwana Mtume. Ati watu hugombania maiti wakati hana pumzi tena, shafumba jicho. Hapo ndo vita vitakuwa, vuta ni kuvute, maiti huyu wangu mimi, hutomchukua, nitamzika mimi, hakoshewi mjini huyu, atakoshewa shamba huyu. Hayo yote ya kuvuta ni kuvute yanakuja baada ya kufumba jicho mtu. Alipokuwa kitandani miezi 6, miaka 2, humuoni mtu kushughulika. Hatoi mtu pesa yake kusaidia hata chupa ya maji ya drip.
Ambapo wakati ule mgonjwa ndo anahitajia msaada, chakula chake cha tabu, mambo yanakwenda kwa dhiki tupu, dawa sasa hivi ni mambo yalivyo ni kununua pesa mkononi, humuoni mtu kushughulika, ngoja afumbe jicho hapo sasa. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesunisha mwenendo, anaonyesha hadhi ya binadamu, anaonyesha uongozi wake. Kwa nini watu wameingia katika dini hii afuwajan afuwajan? Kwa mambo walioyashuhudia ya utu ubinadamu. Fa awwalu dhalika, basi mwanzo katika hayo, taahaduhu, ni kule kujizoesha kwake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fi maradhihi, katika ugonjwa wake huyo Muislamu. Wa tadhkiruhu al-akhirah, na si kama anamtembelea pale wakapiga porojo tu, la. Wakifika pale hawazungumzi kwamba mechi ya mpira imechezwa kashinda nani hivi na hivi, hapana. Ule ni wakati ambao ni muhimu mno kwa mgonjwa. Akifika mtume kwa mgonjwa, tadhkiruhu, huwa anamkumbusha mgonjwa yule al-akhira, mambo ya akhira, kwa sababu inaelekea zaidi yeye kwamba pengine ugonjwa ule ndio sababu mojawapo itakayomsababisha kuelekea akhira. Pengine, ingawa mambo ya kuelekea akhira kwa hakika hayataki sababu ya ugonjwa wala nini, lakini huelekea zaidi yule ambaye anaumwa ndio yuko katika salamu maalum za kuelekea kwa Mola wake. Mtume akifika kwa mgonjwa huwa anamkumbusha mambo ya akhira. Wa amruhu, na hutoa amri pale pale mtume bilwasiyati, kwamba kama ana kitu anataka kuhusia basi ausie, asije akangoja roho ikaondoka hakuwahi kuhusia, huku nyuma akaacha ugomvi, au akaja akatafuna vidole, alafu baadaye laiti ningelijua ningehusia sehemu ya mali yangu ikanipatia sadakatun jaria, ikanipatia thawabu kunaendako wapi. Hayo ikawa ameyatupa. Wa amara, pia bwana mtume ametoa amri, man hadharahu, kwa yoyote ambaye mwenye kumhudhuria mgonjwa wake au kama si wake ni muislamu mwenziwe, huyo ni ndugu yake. Ametoa amri bwana mtume kwa wale wenye kumtembelea mgonjwa, hususan mgonjwa yule akionekana yuko katika dalili za sakarati mauti, hususan. Naam, nimeacha eh? Haya, inshallah, asante sana. Naruka neno moja pale, bilwasia wa tauba. Asante sana, jazakumullahu khairan kathiran. Wa amruhu, na kule kuamrisha kwake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bilwasia, kwa mgonjwa yule, usia mali yako bwana, senda hivi hivi kule utakuwa maskini sana. Usikatosheka na swala tu na funga tu na hija tu. Kama Mwenyezi Mungu amekupa kitu hapa duniani kiusie, lakini usipindukie thuluthi moja. Usia, weka sadakatun jaria. Wa tauba, na vile vile huwa mtume anamwamrisha kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia ulimi wake pale na kutia azma katika moyo wake, hata kama atainuka kwenye maradhi yale hatorejea tena katika uovu wowote ambao kawahi kuufanya. Anamwamrisha bwana mtume mgonjwa pale, si kama anafanya ziara tu basi hivi hivi, kama atakwenda pale atoe macho tu amtizame tu, hapana, anakwenda kwa mambo maalum na hapigi porojo tu ovyo ovyo pale wakacheka tu basi, hapana, anafanya kazi maalum, anataka kumpa msaada mgonjwa yule, imma kwa kuhusia mali yake, wa imma kuleta toba. Wa amara, na mtume akaamrisha, man hadharahu, yule ambaye amemhudhuria mgonjwa wake, bitalqinihi, kumfundisha maneno maalum, hususan anapokuwa mgonjwa yule yuko katika dalili za kukata roho. Akishamwona vile, basi mtume kaamrisha hasa afundishwe maneno maalum. Maneno gani hayo? Shahadata an la ilaha illa Allah, atamkishwe. Yuko mbali wakati ule, anayaona ya kupwa na ya kujaa, anaona mbivu na mbichi, anaona nyeupe na nyeusi wakati ule. Waltafati saqu, wakati ule kurasa zinapinduliwa moja baada ya nyingine, na anaangalia, kafanya mwenyewe, kenda mwenyewe, kati ya mguu mwenyewe, kasema mwenyewe, mengine anamfurahisha na mengine anayakunjia uso.
Huenda pale wakati ule mtu akababaika na akakosa kalima hii ya la ilaha illa Allah, na akiikosa kalima hii Muislamu, wakati wa kukata roho inakuwa ndiyo mambo si mazuri. Mtume amefanya umuhimu mkubwa mno wa kumtaka aliyemhudhuria mgonjwa amtamkishe. Hapa ndipo pahala panapofundishwa mtu kutamka maneno. Usije ukamngojea mgonjwa huyo mpaka akakata roho, kisha baada ya kufukiwa kaburini ndo ukavuta kozi na jembe ukakalia na mkeka ukamwambia ya Abdallahi ibni Amatallahi, umechelewa. Kwa wakati ule kumwambia kwamba watapokujia malaika wawili na kukuuliza man rabbuka faqul rabbi Allahu, hayo amechelewa mtu kumfundisha mtu wake. Kule kwa hakika akishafika kuna ulimwengu mwingine, kuna mambo mengine, vitisho vipo. Atafanikiwa yule ambaye ameishi kwa mujibu wa kalima ya la ilaha illa Allah, atajibu sawa. Yule ambaye ameishi anavyotaka mwenyewe hatopata kauli thabiti. Mwenyezi Mungu anayathibitisha hayo ndani ya kitabu chake. Anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, Mwenyezi Mungu huwathibitisha wale ambao wameamini kwa kauli thabit fil hayati dunya, tangu wanapokuwa katika maisha ya kidunia, wa fil akhirah, na huko akhira vile vile, na mwanzo akhira ni pale kaburini pale. Mwenyezi Mungu huwathibitisha waumini. Lakini wayudhillu Allahu dhalimina, na huwapotezea Mwenyezi Mungu kauli thabit wale madhalim, hawaipati kabisa kabisa, hata umfundishe vipi pale wakati ule. Kama wataka kumfundisha mtume mwenendo wake, amesema, katoa amri, mgonjwa anapokuwa mahatuti atamkishwe la ilaha illa Allah. Tena umwambie sasa, mbona unatoa porojo jingi tu, wacha kuugua namna kama hiyo, wacha kumwita mama yako sasa hivi hapa, mamangu we, mamangu we. Hapana. Sasa ulimi wako wache urutubike kwa tamko la la ilaha illallah kila mara mpaka uondoke duniani, hali ya kuwa maneno yako ya mwisho umemalizia la ilaha illallah, hakuna afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu. Na kama atakuwa na nafasi pale ya kuongeza aongeze wa anna Muhammadan rasulullah. Hii kalima akipata mtu kafanikiwa sana. Mtume kachukua dhamana, man kana akhira kalamahu la ilaha illa Allah, yule ambaye amekuwa akhira kalamihi, mwisho wa maneno yake la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Na hawezi kutamka tamko hilo ila mtu ambaye tayari duniani ameishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah. Mtume anatoa amri bitalqinihi, kwa kufundishwa kutamka. Ila mgonjwa tena akiwa mahatuti, hana kauli, siku ya tatu ya nne hasemi kitu, utakadiria ya kwamba hiyo ulioitamka hapo labda naye vile vile anaipata huko aliko, anaisema labda. Yule ambaye unamuona anasema sema ovyo ovyo, anahangaika tu, anasema maneno ovyo ovyo, mwambie sema la ilaha illa Allah kuanzia sasa, wewe ulimi wako hiyo tu, wacha kusema na pumbavu. Na yule ambaye tayari kauli hana tena, basi tamka wewe kwa sauti hasa la ilaha illa Allah, tamka kwa sauti, pengine anaisikia huko aliko na anaitamka kwa kutetemesha ulimi wake ndani kwa ndani au kwenye moyo wake, huenda ikawa hivyo. Ila hakuna haja ya kumtaabisha na kumpiga piga na kumwamsha kwa lazima, yuko katika hali nyingine kabisa. Utakadiria kwamba labda na yeye anayesema wakati huo. Litakuna akhira kalamihi, ili maneno haya yawe ndo mwisho wa maneno yake huyo binadamu.